Ninakukaribisha tena katika kipindi chetu cha Trauma TZ, na leo nina jambo zuri sana kwako. Nataka nikwambie, je, unaijua kanuni ya ubongo ambayo tunasema nitumie au nipoteze? Huenda ikawa umeshaisikia au leo unaisikia kwa mara ya kwanza. Naomba unisikilize muda wako kidogo ili uweze kuijua kanuni hii. Kanuni ya nitumie au nipoteze inafanyaje kazi katika ubongo? Hii inamaanisha kwamba ubongo wetu, lile eneo ambalo linatumika, zile nyaya au neurons ambazo zinatumika huwa zinazidi kuwa imara zaidi, lakini zile ambazo huwa hazitumiki huwa zinapogolewa au tunasema pruning. Na ubongo huwa unakuwa na nia njema sana ya kupruni au kupogoa zile nyaya zisizotumika ili kuongeza ufanisi wa ubongo, kwa sababu ubongo huwa unaona hili eneo halitumiki. Kwa kama halitumiki, inamaanisha hili tawi la hizi nyaya au hizi neurons hazina kazi, kwa hiyo zinakuwa pruned. Sasa katika miaka ya mwanzo ya mtoto, huu mchakato huwa unatokea kwa kasi sana. Kanuni ni either unitumie au nipoteze. Ndio maana mazingira ya nje inabidi yatoe viashiria, yatoe uwezeshi wa ubongo kuungana vizuri. Kwa hiyo mazingira ya nje yasipotoa ishara kwamba hii nyaya inabidi ungane au ikatumika ile nyaya, inamaanisha ile nyaya inakuwa pruned. Sasa inategemea mazingira ya uchangamshi na mzazi au mlezi ana stadi gani ya kujua nikifanya hivi nagusa nyaya fulani ya ubongo, nikifanya hivi nagusa eneo fulani la ubongo. Kwa sababu kumbuka, vipindi vyetu vilivyotangulia tulisema kwamba maeneo mbalimbali ya ubongo yanafanya kazi kwa kufanyaje? Kwa kushirikiana. Kwa hiyo mzazi lazima ajue hapa najenga lugha na mawasiliano, hapa ni tabia, hapa ni kumbukumbu, hapa ni hisia, hapa sijui ni kuweza kubadilika kutokana na mazingira. Lazima hizo nyaya, kwa sababu usipokuwa makini kujua unaunganisha waya upi, ni kama tu kwenye nyumba. Usipokuwa makini kwamba nyumba ina kuta nne, unaweza ukajikuta umekomaa kujenga nyumba mbili, kuta mbili, hadi nyumba inakaribia kukamilika, umeacha kuta nyingine. Kwa sababu nini? Ulikuwa huna huo uelewa kwamba okay, inabidi nijenge hapa, nijenge hapa, nijenge hapa, nijenge hapa. Hili ni jambo la muhimu sana kwa sababu watu wengi katika maisha unaweza kukuta maeneo fulani hawafanyi vizuri, si kana kwamba wanapenda, ila ni kwamba zile nyaya zilizokuwepo hapo zinapogolewa, kwa sababu mtoto anazaliwa ana uwezo wa kuunganisha nyaya nyingi kadri iwezekanavyo. Yaani ni kama tuseme zile nguzo za umeme zimechomekwa nyingi, alafu ili nguzo zile ziweze kufanya kazi vizuri au umeme uweze kuwaka, lazima nyaya zipite kuungana. Kwa hiyo kile kiwango cha kuunganisha zile nyaya kwenye nguzo za umeme, kwamba hapa unaunganisha na hapa, unaunganisha na hapa, ile sasa ndio nasema inatengeneza mfumo au network ya kufanya akili ifanye kazi vizuri. Sasa nikukumbushe jambo moja. Kuna wengi waga wanasema huyu atumie akili yake, huyu afanye nini? Kimsingi ni kwamba mtu hawezi kuwa na akili alafu asiitumie katika hilo eneo husika ambalo huyo mtu hana ufanisi. Ni either ana akili au hana akili katika hilo eneo. Yaani na maana ile nyaya either ipo au haipo, na ikiwepo lazima itatumika. Kwa hiyo badili ule mtazamo wako. Mara nyingi watu tunasema ana akili, hatumii akili, hatumii akili. Hakuna mtu ambaye hawezi kutumia akili. Ni either ana akili katika hilo eneo au hamna, kwa sababu ile neuron au nyaya ile ikiwa imeungana lazima atafanya kile kinachopasa, na kama haipo huyo mtu hataweza kufanya. Ni muhimu sana ukajua hii, na nitakutolea mfano mmoja. Kwa mfano mtu akivunjika mguu huwa tunamwambia kwamba akishafungwa ile POP, wakati anakaribia kufungua tunamwambia kwamba anza kukanyaga taratibu. Kwa nini tunamwambia hivyo? Kwa sababu kwenye ubongo lile eneo linaloratibu mjongeo wa mguu ule ambao ulikuwa umeumia, ile nyaya ilishaanza kuwa pruned taratibu. Kwa hiyo sasa lazima ubongo ukumbushwe kwamba hichi kiungo kilipata tu hitilafu, sio kana kwamba kilikuwa kimeondoka. Kwa hiyo akikanyaga kwa nguvu mara moja tu, lazima ule mguu utavunjika tena. Kwa hiyo inabidi aanze kukanyaga taratibu taratibu taratibu, ili ile nyaya iendelee kujirudisha hali yake ya kawaida, kuungana kuungana, afu baadaye anaendelea kutembea vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa kwamba Kanuni ya nitumie au nipoteze inapelekea aidha mtu mfumo wake wa ubongo uwe umeungana vizuri au haujaungana. Na tafiti nyingi zinaonyesha kwamba watu waliopitia msongo wa mawazo, waliopitia stress, umaskini, zile tunasema adverse childhood experiences, zile kashikashi za mateso na umaskini, utakuta eneo kubwa la ubongo ambalo lina ratibu ujifunzaji, kumbukumbu na mantiki, huwa zile nyaya zinakuwa hazijaungana. Kwa hiyo tujitahidi sana, mzazi au mlezi unayenisikiliza au mtunga sera, jitahidi kwamba ujue yale maeneo ya ubongo na ujue kwamba kwa kufanya hivi najenga au nabomoa, kwa sababu kanuni ya ubongo ni au unitumie au nipoteze. Asante.